Hali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kuzungumza yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na GIGY MONEY, RUSHAYNAH na Haji Sunday Manara. Kwa mara ya kwanza GIGY MONEY amekuja kuzungumzia ishu ya Haji Manara na mke wake. Ni moja ya watu ambao walikuwa hajawahi kuzungumzia mpaka watu walianza kujiuliza kwa nini GIGY MONEY hajalizungumzia hili? Kwa nini GIGY MONEY hajalisema hili? Lakini leo hii ameruka live na kuja kwanza kulizungumzia. Amesema mambo mengi, lakini amemzodoa kinoma noma RUSHAYNAH. Lakini japo amemsifia, lakini na kumzodoa amemzodoa kinoma noma. Lakini tulimsikia akisema hivi, hebu ngoja tunukuu kidogo japo kwa ufupi afu tutazame video hiyo. Amesema hivi: ninafurahi RUSHAYNAH ame move on mapema. Ninafurahi RUSHAYNAH ame move on mapema kuliko Haji Manara. Lakini RUSHAYNAH nywele zake ni kama katani. Wo! RUSHAYNAH nywele zake ni kama katani. Moja ya kichambo ambacho amechambua vichambo vingi, lakini na hiki ni kimojawapo. Hebu tuende tukamtazame moja ya video ambayo inamuonyesha GIGY MONEY akiwa ameruka live akizungumzia kuhusiana na issue hii. Amezungumza kwa urefu sana, amesema kwa urefu sana. Tutazame video hii, tukirejea tunasoma komenti za wadau wamesema nini.
Simchukii, simjui, ila naomba nianze naye tu. Jamani, jamani, swala la Manara, nani Manara na wake zake nimeliona wote, tusijifanye hatujaliona, sifanye mimi msafi sana, sitaki kuliongelea. Mimi nimependa dada ka move on haraka. Nimependa.
Mimi pia.
Lakini shogangu nywele zake hazija move on.
Kweli, kweli.
Hizo nywele tunajua ndio ni natural, lakini shogangu nywele zako zinatisha kama kataa.
Nywele mbaya.
No, I don't mean in bad way. If I was you, the way una trend kipindi hichi, the way watu wanakuongelea, you get this time, Mungu akubariki muda wako shogangu. Suka rasta, eka nywele vizuri.
Kwanza napenda bajaji, Mungu wangu.
Shogangu abaye siye kumuona, ila nimeongea zile nywele, kuna video, kuna video sikiza, kuna video leo imeonekana afu nywele zake zikastack.
Nimemuona TikTok bajaji.
Yaani network ikati. Yaani my dear, unahisi kama mkeka unashona kwenye screen. Lakini sasa end of the day you have blessed hair, we know. You have a pretty face, that's why umempata Konde Boy, sijui sasa hivi yani mambo ni pambe. Ila hizo nywele anaitwa nani? Anaitwa Lu nani sijui?
China,
Sijui Lu China, Lu Changa, nina sibina. Nywele shogangu, nywele zako ndio ni ndefu ila kiboko.
Ziblandi.
Zitengeneze baby. Wallahi, this is not a hate, this is love. Pure from my heart. As I love my fellow girls, my
Nafikiria umetazama moja ya video safi kabisa ambayo ni GIGY MONEY aliruka live, amezungumza mambo mengi. Amesema kuhusiana na RUSHAYNAH kutoka na Harmonize, lakini amefunguka kuhusu nywele zake. Sasa hivi anazungumziwa na kila mtu, yupo chat, yupo trending, inapaswa azitengeneze nywele zake ziwe vizuri, ziwe kama katani. Ana nywele ndefu lakini hazijakaa kama superstar. Lakini akasema issue ya Haji Manara, ameongea mambo mengi sana, lakini wadau na wao wamekuja wakaendelea kuandika komenti zao kuhusiana na video hiyo na alichokizungumza GIGY MONEY kama ifuatavyo. Hebu tupitie komenti za wadau wamesema nini. Lakini Bongo ukifa kwa stress umejitakia mwenyewe, umeyataka mwenyewe kufa kwa stress, akaweka emoji za kucheka. Lakini ila Gigi jamani, lakini I'm looking for Swahili comment, akaweka emoji za kucheka. Lakini sema Gigi, akaweka emoji za kulia. Afu pia Gigi RUSHAYNAH afundishwe kizungu, akaweka emoji za kucheka. Oh. Sema Gigi, akaweka emoji za kulia. Afu pia Gigi RUSHAYNAH afundishwe kizungu, lakini ila Gigi huyu jamani. Oh, lakini huyu hapa alikuja, mnataka kuwagombanisha tu hawa jamani. Huyu Gigi naye mnafiki tu, akiona Insta imepoa anakuja kutuchangamsha kwa mambo yake, lakini nywele kavu sana, ila akaweka emoji za kucheka, akanyosha mkono. Lakini huyu hapa wivu kumama zao, mbona mikojo yao, lakini anaandika alikuwa anamaanisha nini huyu? Tuachane nayo hii. Lakini nasikia babu yake ni Msomalia, ni Msomali.
Tena ukitaja warembo wako kwenye listi na tabia za Kisomali, hukai kwenye ndoa. Kama hujapenda utatoka papo kwa hapo. Babu yake na Rushaynah inasemekana ni Msomali. Lakini huyu hapo umetoka kwa Mashalavu umehamia kwa huyu dem, sijui alilogwa na nani jamani. Oh, umetoka kwa Mashalavu umehamia kwa huyu dem, sijui alilogwa na nani. Lakini huyu hapa Konde yupo single jamani, msitake kumuingizia mambo ambayo hayapo. Konde Boy yeye yupo single, kumekucha. Lakini huyu aliweka emoji za kucheka, aliweka emoji za makopakopa, emoji za fire, wa emoji za fire aliweka emoji za fire, wa emoji za kulia aliweka emoji za kulia. Lakini huyu hapa alikuja Rushaynah, pita huku shoga yako kuna ujumbe wako. Rushaynah, pita huku shoga yangu kuna ujumbe wako huku. Lakini nina msisimko mkubwa sana hivi sasa nimeweza kulipia bili. Oh, tangazo hili achana nalo. Lakini huyu hapa jamani, Gigi, tuonyeshe huyu kwa sababu ameshakuwa na mdomo sana toka aende Dubai. Kila siku vichambo, kila siku vijembe, tumemchoka, tuonyeshe. Nadhani wakubwa wa mji hawajui. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, hii vita bado mbichi sana, subirieni majibu kutoka kwa Rushaynah. Nakubali huyu dada kwa majibu na mkubali kinoma noma. Lakini huyu hapa alikuja akasema sasa Gigi na Rushaynah macho kwa macho, tusubirie tuone. Niko pale nasubiria kusoma komenti. Lakini huyu hapa, hii vita tamu sana jamani. Insta saizi usipokuwa na bando ni mawazo. Insta saizi usipokuwa na bando ni mawazo. Rushaynah na wewe kweli ni kweli Gigi anachokisema, Rushaynah hajielewi, nywele zake duh. Nywele zake. Oh, wewe umeandika nini hiki wewe? Da, tuachane napo hapo. Lakini huyu alikuja akasema kwamba Gigi mimi nakusapoti, unajielewa na unajielewa na huo unaongea ukweli mtupu. Wasema kweli huwa wanapingwa sana, lakini mimi nakukubali sana. Lakini huyu hapa umempa ushauri mzuri, huo ni ushauri tu jamani, na wala sio chuki. Msianzishe chuki kwa watu ambao wanatoa ushauri. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Safi Online inakutakia maandalizi mema ya Valentine Day, yani siku ya wapendanao. Ikuendee vyema wewe na kipenzi chako, marafiki zako, ndugu zako, ndugu na jamaa. Panapo majaliwa tutakutana tena.